Al Kheri Online TV.
Lazima tukubali kubadilika. Watoto wasome madrasa. Huwezi tafuta mwalimu nyumbani asome, lakini mimi nashauri peleke katika madrasa, ichunguze madrasa, madamu iko sahihi, peleka mtoto wako, utaona matunda yake. Lakini watoto tukishawasimamia sehemu moja tu, no, tunatakiwa wasome masomo yote. Lakini hawa bado wanaendelea na maisha, watakuja kuolewa hawa, watakuwa na familia zao hawa, wataingia katika familia ya mume hawa watoto wetu. Ikiwa hajapata maadili mema, vipi anakwenda kuishi? Na ndio maana sasa ndoa nyingi zinavunjika, sababu tukiangalia ni watoto kuto kupata malezi sahihi, kuijua dini vizuri, kujua nafasi ya mumewe ni ipi na nafasi yake ni ipi katika nyumba. Madhara yake ndoa nyingi zinavunjika. Mwaka, miezi miwili mitatu, mambo mengi yamefanyika, gharama nyingi zimepotea, lakini ndoa hazidumu. Tunabakia kulaumu, watoto wa kiume hawasikii, watoto wa kike hawasikii. Kwani sisi alitulea nani tukasikia mpaka leo? Wao kwa nini wasisikie? Lazima wazazi tutafute vyanzo vya matatizo, si kwenye ndoa tu, hata maadili. Lazima ifike mahala umchunguze mtoto wako ana rafiki wa aina gani. Na watoto wetu wa siku hizi kwa kuwa wamesoma sana hawataki kuambiwa. Simama nafasi yako mzazi, na Mungu akushuhudie kama wewe umefanya kazi yako sawa sawa. Lakini ukimwachia mtoto ukasema huyu haelewi au hasikii, hakuna asielewa wala asiyesikia. Leo tunawaona wale kawalea nani? Tumewalea sisi wenyewe, na wa majumbani tunawalea sisi wenyewe. Tukubali kubadilika. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma malizieni. Mwenyezi Mungu hataibadilisha kaumu, manake watu, mpaka watu wenyewe wakubali kubadilika. Tufanye mapinduzi sasa, kina mama. Ukitoka hapo, fanya mapinduzi, mtoto wako, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa jirani yako, hakikisha shawishi aweze kusoma dini, ajengwe imani sawa sawa. Lakini hawa tunawatarajia kuwa kizazi cha baadaye, tuwapate mawaziri, tuwapate pale wabunge. Kama hatukuwalea katika maadili mema na tarbia nzuri, watakuja kufanya vipi kazi zao? Kwa sababu dini ni akhlaq, dini ni tabia, ndugu zangu, na tabia ni yale mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa dini hawa hatuwapeleki madarasa. Haya, watajuaje hawa kusema ukweli? Watajuaje hawa kuhurumiana? Watajuaje uadilifu? Lazima tufike mahala tukubaliane, tukubali watoto warudishwe madrasa, lakini tuziangalie madrasa vizuri, tuangalie muda mzuri wanaotoka madarasa. Mzazi ufatilizie nyendo za mtoto wako na wa jirani yako, lakini hata wandugu katika familia, ili tumsaidie Mheshimiwa Rais aweze kuja kupata kizazi ambacho baadaye hata akistaafu basi aone yeye kweli tunao watoto waliokuwa wema.
Unaangalia Al Kheri Online TV.